Taarifa nyingine Peter Passion hapa kutokea pale nchini Afrika ya Kusini. Klabu ya Marumo Gallants imewatangazia mashabiki wake kuwa hakutokuwa na kiingilio kwenye mchezo wake wa marudiano dhidi ya Dar es Salaam Young African ya Tanzania. Miamba hiyo ya Afrika Kusini ipo nyuma ya magoli 2-0 kufuatia kipigo dhidi ya Yanga, huku ikihitaji ushindi wa 3-0 ili kufuzu fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Mchezo huo utapigwa katika dimba la Royal Bafokeng mnamo Mei 17, 2023 majira ya saa 1 kamili jioni. Marumo wameona bora yeshe mafans si wa kwake tu, wanaopenda mpira South Africa kuiona Marumo ni bure. Hii inaashiria nini kwenye kuelekea kwenye mchezo huu wa tarehe 17? Wamejilipua.
Unajua wakati kwenye presi Darren Kerr alikuwa anazungumza kwamba mashabiki wa Yanga walisaidia kupata matokeo kwa timu yao.
Ndio.
Kwa maana yake ni kwamba moja kwa moja aliona impact ya kuwa na mashabiki ndani ya kiwanja, si ndio?
Ya timu.
Kwa hiyo unapoenda Royal Bafokeng kule Afrika ya Kusini, means kwamba unapoona watu ambao wanakushangilia, si ndio? Of course moyo lazima uje, umeelewa, ya upambanaji. Na mind you, goli mbili huwa sio nyingi kwenye football.
Goli mbili sio nyingi.
Yani sio nyingi.
Chochote kinaweza kuwezekana.
Kinaweza katokea. Ni muhimu tu ni mikakati iliyo bora, kutokufanya makosa mengi, kufanya kila kitu kwa usahihi, yani usiruhusu kosa hata moja.
Kwa hiyo unaweza ukaona tunaweza tukashuhudia Marumo akaenda kupindua meza South Africa.
Yes, of course inawezekana. This is a football. Yani football iko hivyo. Simba shia kupigwa goli 4 hapa.
Ndio.
Uwanja wa Uhuru, umeelewa? Akaenda kule akapandua meza goli 5.
Akapindua meza sasa.
Goli 5, umeelewa?
Ndio.
Achana na hivyo. Liverpool alipigwa goli 3 kipindi cha kwanza na AC Milan.
AC Milan hiyo akina Gattuso, Yusuf Benayoun.
Umeelewa? Gerrard anamwambia kila mchezaji wa Liverpool kwamba hii game haijaisha.
Ndio.
It's not over until it's over.
Until over.
Kama umevaa jezi ya Liverpool, si ndio?
Mechi bado hujaisha.
Tuamini tunaenda kubadilisha matokeo. Kama huwezi, vua jezi sasa hivi hapa. Tubadilishe mtu mwingine ambaye anaweza akavaa jezi.
Wakina Dick Kite, wakina Ryan Babel ilikuwa hatari.
Umeelewa vizuri? Kina John Risi kule.
Ndio. Wakina mwamba alikuwa anapiga miwa balaa.
Umeelewa vizuri? Gerrard kama kapteni, kocha amekaa pembeni tena. Gerrard anaongea kama mnahodha.
Na mwalimu alikuwa Rafael Benitez.
Umeelewa vizuri? Timu imerudi, kila mmoja anapiga pale, unajua pale kwenye dimba la Anfield. Pameandikwa pale this is Anfield.
Yes.
Umeelewa? We'll never walk alone, this is Anfield.
Alone.
Kila mchezaji anapita pale anagonga pale kwenye ule ubao kwamba this is Anfield.
Anfield, yes. Anfield.
Na ni sheria ambayo Gerrard aliiweka kwamba gusa pale. Yaani moyo wako ukwambie kwamba tuko wapi? Kwamba kinawezekana chochote hapa.
Anfield.
Zilipigwa goli 3 pale.
Na wamba wakasonga, wakabeba kikombe na kombe kabisa la UEFA.
Wakachukua na kombe la UEFA kwa mara ya mwisho kabisa kabla ya kina Mo Salah, kina Sadio Mane, ndio ilikuwa mara ya mwisho kuchukua UEFA. Na ndio timu ambayo ilikuwa imechukua UEFA mara nyingi sana. So kwenye football magic ipo. Maajabu ya kubadilika mpira huwa yapo. Muhimu tu kwa Dar es Salaam Young Africa, kwa ubora ambao wako nao, nafasi ambayo wako nayo, kocha ambao wako nao, wachezaji ambao wako nao, ni kutokufanya makosa na kulinda kile ambacho umekipata. Mtaji wa magoli mawili ni mkubwa, lakini mpinzani wake kishapata bao moja anapunguza gap.